Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Madhabahu za bibi wa uchawi zilizo nyuma ya mwanamama zinazotumika kuharibu matumbo ya uzazi na malezi ya familia.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Madhabahu za bibi wa uchawi zilizo nyuma ya mwanamama zinazotumika kuharibu matumbo ya uzazi na malezi ya familia.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kitabu kile cha Naumu
Yes.
sura ya 3 na mstari wa 4 tusome.
Kitabu cha Naumu sura ya 3 na mstari wa 4, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Mstari wa 5.
Endelea.
Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele za uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako, na falme aibu yako. Nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako, kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa na dharau. Hata itakuwa wote wakutazamao watakukimbia, wakisema, Ninawi umeharibika, ni nani atakayehurumia? Nikutafutie wapi wafariji? Je, wewe u mwema kuliko No-Amoni? Uliwekwa kati ya mito, ulizungukwa na maji, ambao boma lake lilikuwa bahari, na bahari ilikuwa ukuta wake. Kisha Misri walikuwa nguvu zake, nazo zilikuwa hazina mpaka. Putu na Walibia walikuwa wasaidizi wake. Hata hivyo alichukuliwa mbali, alikwenda utumwani. Watoto wake wachanga waliteswa kwenye maachano ya njia kuu zote. Watu wake wenye heshima wakapigwa kura, na wakuu wake wote wakafungwa kwa minyororo.
Hapo hapo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Na Yesu alibariki neno lake.
Amen.
Ni muhimu sana tukafahamu
Amen.
ya kwamba kuna vita kubwa sana nyuma ya kila mwanamama.
Ndio. Amen.
Na vita hii inatokana na bibi wa uchawi aliyejenga madhabahu nyuma ya kila mwanamke au kila mwanamama au mwanamke anayeelekea kwenye nafasi ya kuitwa mama.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na lengo kuu ni kuharibu matumbo ya wakina mama
Ndio. Amen.
wasizae, au wakati mwingine wanapozaa wazae watu Wenye manufaa na wao.
Amen. Ndio. Amina.
Lakini sio wale wenye manufaa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Na huo unakuwa ni uzao wa nyoka.
Amen.
Kumbukumbu la Amini, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wake wa 3.
Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 3 nasoma kwa jina la Yesu. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu.
Ndiyo.
Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Endelea.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke.
Mbele ya nani? Akasimama mbele ya mwanaume?
Mwanamke.
Alisimama mbele ya nani?
Mwanamke.
Mbele ya mwanamke. Endelea.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Ili azaapo afanye nini?
Amle mtoto wake.
Mwanamke ambaye ameonesha utayari wa kuitwa mama.
Amen.
Mbele yake amesimama nani? Nyoka.
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Sema tena amina nyingine.
Amina.
Mwanamke ambaye ameamua kuwa mama.
Amen.
Ana vita.
Amen.
Vita yake ni nini?
Amen.
Asilete mtu maalum.
Amen.
Atakayeweza kusimama katika zamu yake.
Amina.
Na kumfanya Mungu ayatimize mapenzi yake.
Amen.
Kupitia uzao huo.
Amina.
Shetani ana vita.
Amen.
Mabinti wengi kabla hawajafika kwenye level ya mama.
Amen.
Wana mapambano.
Amina.
Ili wazae kabla ya wakati.
Amen.
Wana mapambano.
Amina.
Kuharibu uzao wa kwanza.
Amen.
Unaoitwa kifungua mimba.
Amina.
Katika maandiko matakatifu, Mwenyezi Mungu aliweka sheria.
Amen. Yes.
Ya kwamba watoto kifungua mimba, wataitwa watakatifu kwa Bwana.
Amen. Amina.
Manake hawa ndio wazaliwa wa kwanza.
ndio Amen.
Ambao ndio lango.
Amina.
Ambalo Mungu anaweza kupitisha baraka.
Yes.
Kuongeza riziki au kipato katika familia.
Amen.
Kwa ajili ya malezi.
Yes.
Kwa lengo au kusudi maalum la malezi.
Amina.
Watu wengi wamejikuta wanapozaa wanakosa baraka ya ongezeko.
ndio Amen.
Baraka ya pili.
Amina.
Ambayo inasababisha malezi ya mgeni aliyekuja.
Amen.
Na kwa sababu hiyo uzazi umeonekana tena sio baraka.
Amina.
Bali ni laana.
Amen.
Kwa sababu ni matatizo yanaongezeka juu ya matatizo mengine.
Amina.
Uzazi ni kati ya baraka ya kwanza kabisa.
Amen.
Ambayo Mwenyezi Mungu alimpa mwanadamu.
Amina.
Akasema, akawabarikia.
Ndio.
Akasema, enendeni, mkazaliane, na kuijaza nchi.
Amen. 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 Amina.
Lakini leo, kwa sababu ya maisha magumu, wamama wanabeba mimba wanazitoa.
Amen. Ndio. Amen.
Wengine wametupa watoto mpaka chooni.
Amina.
Wengine wametelekeza watoto.
Amen.
Mpaka wameokotwa na wametupwa kwenye majalala.
Yes.
Na wanatunzwa na manyumba za watu yatima.
Amen.
Kwa nini wanatupa watoto?
Yes.
Malezi.
Amina.
Baraka ya kulea haipo.
Amen. Amina.
Utayari wa kuzaa haupo.
Amen. Amen.
Utayari wa kulea haupo.
Ndio. Amen.
Shetani ana vita na mtu anaita mama.
Amen.
Ndio maana ametengeneza madhabahu mbili.
Ndio.
Hatari sana.
Amen. Yes.
Madhabahu ya ushoga.
Amen.
Na madhabahu ya usagaji.
Amen.
Ndoa ya jinsia moja.
Yes.
Ni vita ya uzazi.
Amina.
Mwanamke na mwanamke.
Amen.
Hawawezi kuzaliana.
Amina.
Mwanaume na mwanaume hawawezi kuzaa.
Amen. Amina.
Ili uzazi upatikane, ni lazima mwanamke na mwanaume wakutane, ndipo uzazi uweze kupatikana.
Amen. Amina. Yes.
Ajenda hii ya shetani imekuwa na power.
Ndio. Amen.
Imekuwa na nguvu duniani.
Amen.
Ikisapotiwa na gharama kubwa.
Amen.
Na mataifa makubwa ya nje.
Yes.
Kueneza ushoga na usagaji.
Amen.
Wanatoa pesa nyingi mno.
Amina.
Wakijificha kwenye kimvuli cha haki za binadamu.
Ndio. Amen.
Na hata leo, imekuwa mtu yoyote anayetaka kufanikiwa, kusaidiwa na mataifa wa nje, ni sharti apewe sheria.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Yes.
Kama unataka msaada wetu, ruhusu ndoa ya jinsia moja.
Amen. Amina.
Mwanaume na mwanaume waoane.
Yes.
Na mwanamke na mwanamke waoane.
Amen.
Hii ni ajenda ya kishetani.
Ndio.
Na ukiupokea msaada wa namna hiyo, hautakusaidia chochote.
Amen. Amina.
Utakula na utarudia kuwa maskini vile vile ulivyokuwa.
Amen.
Mataifa mengi wamejikuta wanaendelea kudumu kwenye madeni.
Amen.
Kwa sababu wanaotoa misaada wana masharti ya kishetani.
Ndio. Amen.
Na hiyo ni ajenda ya shetani ya kuendelea kutufanya kuwa watumwa.
Amina.
Kuishi chini ya laana yake.
Amen.
Kwa sababu tunakubali masharti ya kishetani.
Yes. Amen.
Unaposaidiwa na mtu yoyote, chunguza nyuma ya huo msaada kuna nini.
Amen. Yes.
Mwezi wa tano ni mwezi wa neema, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kuachiliwa kwako. Jumatano ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023 ni siku maalum yenye ibada maalum ya partnership, ibada ya partnership hapa Ngome ya Yesu Kimara Temboni. Ungana na mtu wa Mungu aliyefanikiwa kiroho na kimwili, mpakwa mafuta, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amefungua mlango na kukupa mwaliko maalum.
Mungu alipompa Sulemani maono ya kujenga kanisa, hekalu la Yerusalemu, ndio ilikuwa mwanzo wa kutua sanduku la agano kwenye mabega ya makuhani.
Amen. Ndio. Amina.
Na we kila mzigo ulionao utakapoamua tu kujitolea kwenye ujenzi wa ngomeni, kila mzigo wa mabega yako utashuka.
wowote, Ndio. Amina.
Na safari yako itakuwa nyepesi.
Amina sana.
Utafanya mambo makubwa kwa njia nyepesi sana.
Amen.
Tutakuwa na kampeni na ibada maalum.
Amen.
Tarehe 31.
Amina.
Mwezi huu wa 5.
Yes.
Na watu wa nguzo, kadi za nguzo peke yake. Nimepewa maelekezo hayo.
Amen.
Na nitakuwa na ibada hiyo maalum. Siku hiyo tutakuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Amina. Yes.
Kuombea watu, kuongea na mtu mmoja, kugusa mtu mmoja mmoja.
Amen.
Kwa wale watu, kwa maana ya wale waliomaliza. Yaani unapewa kuanzia sasa mpaka tarehe 31.
Amina baba.
Ukichukua kadi ya nguzo na kumaliza, ndio utakuwa kwenye hiyo ibada.
Ndio. Amen. Amina.
Katika ibada hii maalum ya partnership, kuhani atakuwekea mkono na kukuombea, ambapo malango ya baraka yatafunguliwa na kuwa wazi mbele yako. Milango ya kiuchumi itafunguka, milango ya kibiashara na maendeleo itafunguka, na kila kizuizi kinachozuia hatima yako kwa ibada hii hautakiona tena.
Baba anaposema kwamba tuchangie tumjengee Yesu, jamani, tusione kama vile sijui anasema kama ni uchumi au ni nini. Ni kitu ambacho Yesu anafanya.
Sasa baada ya kujiungamanisha kwenye kadi ya nguzo, nini Yesu ametenda kwako?
Mimi nimepata mtoto wangu wa mwisho kabisa ambaye ana miaka 19.
Amenunulia hii Subaru milioni 24.
Gari. Gari.
Hey! Nyanyuka kwenye kiti. Wewe, wewe, wewe. Chapa, chapa, chapa. Makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Yaani mama ulikuja hapa hauna kitu.
Ehe.
Tunakumbuka mpaka hata kadi ya 500,000 ulimuomba kwani kwamba uchangie na mtu.
Ndio.
Lakini kuhani akakwambia kwamba chukua nguzo we kama we, na akakuombea hapa mbele. Yesu ndani ya wiki moja kufanikisha ukapata pesa kuja sadaka kuja kutoa nguzo yote.
Alikuja yeye, alivyokuja tu akanipa milioni 12, akaniambia mama twende nikakuwekee kwenye akaunti yako. Tukaenda ama na benki akaniingizia. Sasa mimi
Na baada ya hapo amekununulia gari.
baada hapo akaniambia kwamba mama, mimi nakununulia gari na kuongezea tena milioni 12 uchukue Subaru.
Na umenunua gari la kwako.
Sitaki ununue gari ndogo kama ya mwanzo, hapana, nataka unikununulie gari Subaru.
Kutoka chini mpaka juu, Yesu atakutoa mavumbini na kukuketisha na wakuu. Sielewi kwa nini bado umeganda kwenye kiti. Nani kakugundisha hapo ulipo? Hebu mtukuze Yesu kwa kelele nyingi. Chapa na makofi yenye ujazo. Piga amina kubwa.
Nadhani mama tunamkumbuka vizuri eh? Alikuja hapa akamwambia kuhani, mimi naomba tu kadi ya 500,000 na nichangie na mtu, lakini kuhani akamwambia nakupa hii kadi ya nguzo, chukua hii, utaenda na Yesu na atakutangulia. Tukamwona mama akaja akashuhudia hapa kwamba amepata sadaka yote ya nguzo. Baada ya hapo mama sasa anaitwa ni mama mwenye gari.
Na mimi mwenyewe imeandikwa Zainab Muhammad Ali.
Gari ya milioni 24. Jina lako kabisa.
Na inatoka kesho, kesho mchuma unaingia.
Hivi unaelewa hujaelewa? Kesho, kesho, kesho mchumo unaingia. Hebu nyanyuka, ruka juu, sema na mimi muujiza wangu. Sema nakwenda kuupokea.
Tikisa jirani, mwambie unayo kadi ya nguzo, lakini
Kesho ndo naenda kuchukua kwenye bandari kavu, imeshatoka bandari tayari.
we mwenyewe
Nimepigiwa simu kesho saa 4.
kadi ya nguzo.
Naenda kuchukua. Kwa hiyo kadi ya nguzo, jamani, tumjengee Yesu. Yesu anatenda.
Yesu anatenda, na ukishajiungamanisha katika ujenzi, naye lazima ajenge maisha yako. Sema tena amina kubwa.
Tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023 saa 9 alasiri. Si ya kukosa baraka za Ibrahim zilizoambatana na Isaka na kutua kwa Yakobo zinapatikana ngomeni kwa muonaji kuhani Musa Richard Mwacha.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Veronica Eliasi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Shuhuda yangu ya kwanza, niliteseka ndani ya miaka 7,
uliteseka na nini?
tumbo kujaa gesi na vichomi na pumu isiyoisha.
Pumu isiyoisha.
Isiyoisha, na nilikuwa nikiingia kwenye period lazima niangushe vinyama vinyama vidogodogo.
Sawa.
Lakini baada ya kutumia vifaa vya kiroho na kuchukua kadi ya nguzo nimepona.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Pumu imetoweka na tumbo limepona.
Imetoweka. Ndio.
Inua mikono yako juu, piga makofi tena mazito, ongeza na vigelegele vingine vikubwa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Adamu, nina shuhuda moja. Ninamshuhudia babu yangu ambaye alikuwa ni mgonjwa mahututi, alipelekwa ICU.
Alikuwa ICU.
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na nini
Alikuwa amebanwa na kifua, anakohoa vitu vya ajabu sana vinatoa harufu kali.
mpaka akawa ICU?
Ndio, akawa hajitambui kabisa, amekata kauli kabisa.
Sawa.
Baada ya hapo tukapigiwa simu. Tulivyopigiwa simu tukawa tunampa maelekezo ya kutumia jinsi ya vifaa vya kiroho.
Sawa.
Akatumia vile vifaa vya kiroho tukiendelea na maombi huku. Baada ya hapo katikati ya maombi tukiwa nyumbani, mtesi akalipuka akaanza kulopoka mambo yote.
Ndio.
Akasema kwamba yeye ndo alitumwa kumuua babu, na pia kuna vitu alitumwa nyumbani kuja kumuua mama kwa njia ya magonjwa, na hayo magonjwa mama amemsumbua takribani miaka 2 bila matibabu yoyote.
Ndio. Na kuanzia hapo sasa
Na kuanzia hapo babu akaamka kesho yake ni mzima kabisa, akadai na chakula akala, ndio, na amesimama, na jana ameruhusiwa kutoka hospitali.
kapona kabisa.
Baada ya hapo sasa Babu alipotoka hospitali akaanza kueleza mambo yote kipindi amepoteza ufahamu. Anasema aliona watu wanakuja usiku ni weusi, wanamvuta, wanataka kutoa roho yake.
Ndio.
Wanamwambia njoo, unatakiwa kuingia huku. Huko ulipoenda hapafai, kwa sababu tulimleta hapa kwa Kuhani Musa ili kujitoa kwenye chama cha uchawi. Wakamwambia huko ulipoenda sio mahali pako. Wewe ni huku.
Ndio.
Anasema ni pachafu hapafai. Baadaye wale watesi walikuja wanamwangalia, wanajishangaa wao huku wanamwangalia babu. Wakasema wewe sio wa kwetu. Wakamwachia, tangu hapo hajawaona tena.
Kapona kabisa na hawaoni tena.
Ndio, hawaoni tena.
Nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Kwa jina naitwa Veronica Mnaka.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza niko nasumbuka na presha.
ulikuwa unasumbuliwa na pressure. Na pressure imekusumbua kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Baada ya kushiriki ibada ya kikombe kipya, alafu pamoja na ibada ya asali na mafuta, umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ushuhuda pili,
Shuhuda ya pili, mtoto wangu alikuwa anaumwa kichaa.
mtoto wako alikuwa ni kichaa. Amekuwa kichaa kwa muda gani?
Kwa miaka 4.
Miaka 4. Kichaa kabisa.
Saizi amepona.
Baada ya maombi amepona, kichaa kimetoweka.
Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Rebecca Patrick Mkilima.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza,
Wa kwanza, jirani yangu amepona sukari.
jirani yako alikuwa anasumbuliwa na sukari.
Alikuwa na sukari, tumemkuta hali kitu chochote, tukampa maji na jiwe, amepokea uponyaji.
Kwa jina naitwa Sara John.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilijifungua, nashukuru Mungu nimejifungua salama, lakini mtoto wangu akawa na shida ya upumuaji.
Mtoto akawa na shida, matatizo ya kupumua.
Ndio, akawa anatumia oksijeni kwa siku 4.
Kwa muda gani?
Lakini nashukuru Mungu baada ya kumtumia vifaa vya kiroho amepona.
Anapumua vizuri kabisa na yuko mzima.
Anapumua vizuri sasa hivi.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Sala Anania.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Mtoto wangu alikuwa akiumwa miezi 2 iliyopita mfululizo.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nikienda kumpima hospitali hamna ugonjwa, lakini anaumwa, dawa zimejaa boksi.
Lakini akawa anaumwa. Sawa.
Baada ya kuja hapa nimechukua mafuta ya mfuniko wa kijani nikawa nampaka na kumnywesha.
Ndio.
Amejisaidia vitu hivi hapa, amejisaidia mbegu 2 na mfupa mmoja.
Kajisaidia hizi mbegu mbili na mfupa mmoja.
Ndio.
Ndio kama tunavyoviona hivi. Na kuanzia hapo
Ndio. Kuanzia hapa anaendelea vizuri kabisa.
kapona kabisa.
Ndio.
Haumwi tena.
Haumwi tena.
Nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine kubwa kabisa hapo ulipo.
Naitwa Neema, natokea Mbezi.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Nilifika hapa siku ya Jumanne, binti yangu akiwa ICU amelazwa.
Alikuwa ICU.
ICU.
Na alikuwa anasumbuliwa, ndio huyu hapa sasa.
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka pelekea kuwa ICU?
Malaria. Namshukuru Mungu, baada ya kufika hapa nichukua silaha za kiroho, ametumia vifaa vya kiroho, amepona kabisa.
Vifaa vya kiroho. Baada ya tu kumpelekea vifaa vya kiroho kapona na ICU katoka, na sasa ni mzima kabisa.
Katoka kabisa. Ni mzima. Alikuwa anafahamu kabisa mwanangu.
Lakini fahamu zikamrudia na amepona.
Na amepona kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa kabisa hapo ulipo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.